Lakini ngojeni huko mjini Yerusalemu mpaka mtakapopewa ile nguvu kutoka juu.
Hebu tuangalie jinsi ambavyo Roho Mtakatifu husema na kanisa. Roho Mtakatifu hupata kusema na kanisa. Jambo hili siku hizi limekuwa adimu sana. Ni kwa sababu nyingi, mojawapo ni kukosa utaratibu wakati wa kuomba. Roho Mtakatifu amekuwa hasemi na kanisa kwa sababu watu wamekuwa hawana utaratibu katika kuomba. Wapentekoste tunafanya vizuri kwa kuomba wote, tunaomba wote tukiwa na maana kwamba yawezekana tukimpa mtu mmoja, pengine anaweza kuwa kwa sababu yoyote ile amekata mawasiliano na Roho Mtakatifu. Sasa sisi tunamwachia aombe, matokeo yake tutachelewa kuupanda mlima wa Bwana, tutachelewa kupokea upako, tutachelewa kupokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoomba wote, maana yake yawezekana kati yetu hata kwa watu wasiokuwa na cheo, wale wasiokuwa na cheo, watu wa kawaida kabisa, Roho Mtakatifu akalipuka kupitia kwao. Ndio maana Wapentekoste tunaamua kuomba wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tukiangalia Zaburi ya 50 inaonyesha wazi, Zaburi ya 50 mstari wa 16. Ndugu zangu, ni kwamba hatuwezi kumpa mtu mmoja kuongoza maombi hayo kwa sababu yawezekana akawa mawasiliano na Mungu kwake yamekatika kwa sababu yoyote ile. Sasa mawasiliano yakiwa yamekatika, si tutakaa tunasubiri tunasubiri, lakini sasa sikiliza sababu ambayo inatufanya tusimpe mtu mmoja kuomba. Zaburi ya 50 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Ukiendelea anasema, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Sasa unakuja mpa mtu kuomba, kumbe alishayatupa maneno yake Mungu yako nyuma yake. Ndio Mungu anamwambia, una nini wewe kuiweka sheria yangu kinywani mwako? Lakini tukiomba wote, yawezekana wapo watu ambao sisi hatuelewi, pengine hawana hata cheo kanisani, lakini wana mahusiano mazuri na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tunaomba wote ili yeyote kati yetu apate hilo, lakini tatizo ni pale tunapokosa utaratibu. Mtumishi wa Mungu Paulo amefundisha. Mtumishi wa Mungu Paulo amefundisha. Hebu tuangalie katika Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 15, tusikie Paulo anasemaje hapa. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Wapendwa, haya ndiyo maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anasema, anatufundisha. Nitaomba kwa roho, tena kwa akili pia. Lakini hata kuimba, nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Wapendwa, haya maneno anasema akitaka kuonyesha utaratibu unatakiwa kuwaje. Ndugu zangu, tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, tukiingia kuomba, sio kwamba akili zetu zinakuwa mbali. Ndio pale anasema nitaomba kwa roho, lakini akili yangu itatumika. Nitaimba kwa roho, lakini akili yangu itatumika. Ndugu zangu, akili itatumika kivipi? Tunapoomba tuko pamoja na watu wengine. Ili akili yangu itumike katika kuomba, lazima niwe nasikia ni kitu gani ninachokiomba. Lazima nijue naomba kitu gani. Takuwa nasikia yale maombi ninayoomba. Lakini vile vile hata wanaonizunguka nitasikia maombi wanayoomba. Maana yake nini hapo? Nitatumia akili yangu kuwasikiliza, lakini hapo liko jambo la kufanya. Ina maana nitakaposikia kuna mmoja karibu yangu pale, mito ya maji inabubujikia uzima wa milele, nasikia inamiminika, anatiririka katika kuomba, anatiririka katika kuomba mpaka anamuona kama ananiacha, anapanda, anaupanda mlima wa Bwana katika maombi. Mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu lazima aelewe hilo. Huwa kuna kupanda, mpanda mlima wa Bwana katika maombi. Anapopanda mlima wa Bwana nitakuwa namsikia anapopanda na kutiririka. Na mara nyingi mtu anayetokea wa namna hiyo ambayo ni jirani yako, utakuta kama wewe unaelewa kwenda vizuri, lazima upunguze sauti, ujaribu kumpa nafasi yule aendelee. Anapoendelea namna hiyo, wapendwa, ndani ya kanisa wengine wote watasikia, watapunguza sauti ili abaki angalau wawili au mmoja. Sasa huyo mmoja atakayebaki, atakapoendelea, ataendelea, atafika mahali atamaliza kwa kunena kwa lugha. Lakini Mungu anaweza kuinua mwingine wa kutafsiri, na kama hakumuinua mwingine, anaweza kumuinua yeye mwenyewe akatafsiri. Ndipo pale wengine tunaosikia baadaye wanasema, wanangu sikilizeni, wanangu sikilizeni, Bwana anasema hivi na hivi na hivi. Hii ni kwa sababu Wakati tulipokuwa tukiomba, tulimsikia huyu amepanda, anapanda zaidi, tukapunguza sauti. Lakini kwa watu wasioelewa, wakisikia jirani yake amepanda mlima wa Bwana katika maombi kwa ujasiri na maneno yenye mamlaka na kufurika, basi naye huyu ameniacha, naye anaanza anaanza kufanya ila. Sasa matokeo yake wakiwepo watu wa kuleta mashindano watatu, wanne, watano, ndipo pale mvumo unakuwa mkubwa, inakuwa ni kelele, hakuna kusikilizana. Hata kama Roho Mungu akitaka kusema na kanisa lake hawezi kusema, hawezi kusema. Sasa hiyo ni pale anaposema nitaomba kwa roho na kwa akili. Wapendwa, vile vile hiyo inatusaidia hata kwenye kuimba. Wakati wote tunapoimba, niliwahi kufundisha sifa na maabudu. Tunapoimba wapendwa, tunaupanda mlima wa Bwana katika kuimba. Sasa unapoimba, kama unajua hujui kuimba, hebu punguza sauti, kwa sababu hakuna asiyejua kuimba ambaye hajui kama hajui kuimba, na hakuna anayejua kuimba ambaye hajui kama anajua kuimba. Kwa hiyo wewe kama unajua sauti yako ni mbaya, hebu punguza, waachie wengine tu upande mlima wa Bwana katika kuimba. Kwa hiyo utaimba kwa akili, maanake utasikia unavyoimba na utajua kama hujui kuimba, na hivyo utapunguza sauti. Lakini watu ambao wanajifanya hawajui kama hawajui kuimba, akisikia watu wanaimba wanakwenda vile, basi anaingiza sauti, anapeleka vyovyote vile, yani anavuruga kabisa. Na somo langu nililofundisha la sifa na maabudu nimesema hicho kitu kwamba mtu asiyejua kuimba anajua kama hajui kuimba, kwa hiyo apunguze sauti. Wapendwa, kumbe hapa anaposema nitaomba kwa roho na kwa akili pia, hii inakuwa applied, inafanyika vile vile namna ya kuwachunguza watu kwamba je, huyu anatumiwa na Roho Mtakatifu au huyu anatumiwa na Roho Mtakatifu au roho mchafu. Unaweza kujua mtu anayenena kwa lugha, anayenena kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu na anayeongozwa na mapepo. Kwa sababu gani? Huyu anayeongozwa na Roho Mtakatifu atakuwa anaelewa anachokifanya, na hata baada ya maombi yale ukimuuliza, atakusimulia hali aliyokuwa nayo, atakusimulia hata maelekezo aliyokuwa anayapata kwa ajili ya kuomba, kwa sababu wanaweza kufika mahali mtu anapata maelekezo, Roho Mtakatifu anamuelekeza cha kuombea, lakini atasema alikuwa na raha, alikuwa na furaha ya ajabu. Hata kama labda alipokuwa anaomba machozi yalikuwa kutoka, lakini ndani yake ana furaha ya ajabu sana. Lakini huyu mtu anayeongozwa na mapepo, ukimuuliza atakwambia sijui lolote. Huwezi kujua chochote kilichofanyika au tukio lililotokea wakati atakwambia sijui. Wapendwa, hapo utajua kwamba huyu ndugu yetu alikuwa anaongozwa na roho mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo wale wanaposema imekuwaje basi nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Mtaimba kwa roho na kwa akili pia. Maana yake tunapoomba fahamu zetu tuwe nazo, tunapoimba pia fahamu zetu tuwe nazo, sio kwamba tunapoteza fahamu wakati wa kuomba. Na hapo ndipo mtajua anayejazwa na Roho Mtakatifu na anayejazwa na mapepo. Wapendwa, anayeongozwa na Roho Mtakatifu atakwambia furaha alionayo ndani yake wakati wa maombi, hata baadhi ya mambo yaliyofanyika atakwambia. Lakini kumbuka, wapo wanaongozwa na Roho Mtakatifu ambao kiongozi akisema amina, yeye anaweza akaendelea kuomba. Watu wasioelewa wakimwona mtu anaendelea kuomba wakati kiongozi amesema amina, wanajua huyu anaendelea kuomba, huyu ni pepo. Hapana, unatakiwa Roho Mtakatifu akusaidie kama wewe ni kiongozi kugundua. Utamjua tu mtu ambaye anaendelea kuomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, utamjua, na anaendelea kuomba kwa kuongozwa na mapepo utamfahamu. Wako wachache ambao wakati anaongozwa na mapepo katika kuomba, wakati wengine wamemaliza, hata ukisema uende ukamguse. Wengine mara nyingi wametumia neno hili, roho wa nabii huwa tima nabii. Unaweza kumgusa hivyo, nipisha huko, bado naendelea, nipisha huko. Sasa huyu unajua kabisa kwamba huyu yuko mwilini, huyu haongozwi na Roho Mtakatifu. Bwana, hebu tumemaliza. Hapana, nipisha huko, mimi bado naendelea. Pa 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 pa. Sasa huyu haongozwi na Roho Mtakatifu, huyu ni mtakafujo. Na wengine katika kuomba, ukimwona mtu anaomba kwa Roho Mtakatifu, lakini anafanya mikono hivi, anapiga watu, anagonga watu, anasumbua watu, ukiona huyu wala husubiri kumuuliza lolote, ujue huyu haongozwi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio machafuko wala sio kuleta fujo. Wakati wote unapoomba pamoja na wengine, utasikia maombi ya wengine. Kitu ambacho kinatakiwa, kama nilivyosema, wakati Mnapoendelea kuomba, wasikilize watu wanavyoomba. Na mtu ambaye anaelewa akisikia mwenzake amepanda sauti, yeye anapunguza. Hii ni namna ya kuendelea kumpa nafasi Roho Mtakatifu, ambaye hata itafika mahali ambapo anapomaliza kuomba kwa kunena kwa lugha anaweza akatafsiri, na kama sio yeye basi mwingine anaweza kuinuka anayetafsiri. Na jambo hili limekuwa halipatikani sasa hivi mara nyingi, kwa sababu watu wamekuwa wanaomba kama mashindano, wanaomba wanasahau kwamba wanaongozwa na Roho Mungu. Wapendwa, andiko linalosema nitaomba kwa Roho na nitaimba kwa Roho. Hivyo kama hatujui kuimba, hebu punguza sauti ili kanisa waupande mlima wa Bwana katika kusifu. Wapendwa, hapo nimemaliza habari ya kunena kwa lugha na kuja kwenye habari ya kuhutubu, kwa sababu imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza 14b, Wakorintho wa kwanza 14:1b. Tukisoma yote tu mstari wa kwanza anasema utafutani upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Anasema mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mtafute kuhutubu. Sasa kuhutubu ni namna gani? Tusikilize. Kuhutubu hutokea mtu anapoingia katika kuomba na anapoingia katika kufundisha. Kuna kuhutubu wakati wa kufundisha na kuna kuhutubu wakati wa kuomba. Mtu anapohutubu wakati wa kuomba ndipo anaweza akafika mahali akaomba kwa kutamka maneno ya lugha inayoeleweka, sio lugha isiyoeleweka. Kama ni Kiswahili hicho hicho, kama ni Kiingereza ni hicho hicho ambacho jamii yote inajua. Anaomba maneno makuu yenye mamlaka, anatamka maneno makuu yenye mamlaka. Anaomba kwa lugha ya kawaida, lakini maneno anayosema ni maneno makuu ambayo mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu akiwa karibu yake, akiwa anamsikiliza huyu anayeomba, anaweza akafika mahali akapunguza sauti na kuomba. Nimeshawasikia mara nyingi watu mpaka unamkuta anabaki anasikia ndio, anaitika tu ndio, sawa sawa, hapo hapo, kweli kabisa. Manake mito ya maji inabubujika kutoka kwa yule anayehutubu, inamshukia, anakuta haina haja yeye kwenda kuhangaika tena, lakini anabaki anapokea, anabaki anapokea. Ananena maneno makuu sana, ananena maneno makuu sana, lakini kwa lugha ya kawaida. Huko ndiko kuhutubu katika kuomba. Lakini kuna kuhutubu katika kufundisha. Mtu anasimama kufundisha lugha ya kawaida inayoeleweka. Anapofundisha sasa, akifika mahali pa kutafsiri, anapotafsiri, anatafsiri kwa maneno makuu ya uweza wa Mungu. Anaweza akatafsiri kwa maneno makuu ya uwezo wa Mungu mpaka unafika mahali. Wapendwa, watu wa rohoni wanaweza kuliona hili. Ndugu zangu, mimi naweza kukushuhudia, nimeshayaona haya. Mtumishi wa Mungu mmoja nakumbuka alifundisha siku moja, anafundisha, anafundisha. Mimi nilipokuwa naendelea kumsikiliza mpaka nikamwona amebadilika sura. Sura imejaa utukufu, anasema maneno makubwa sana. Ananena maneno makubwa sana. Lakini kwa kweli jambo la kukumbuka ni kwamba sio wote wanaweza wakasikia na kuyapokea hayo maneno makuu, isipokuwa neno la rohoni kwa watu wa rohoni. Kwa watu wa dunia ni upuuzi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa darasani na watumishi wa Mungu wengine tu, lakini nilichokiona kwa yule mtumishi alikuwa anafundisha, siwezi nikakwambia kama kuna mwingine alikiona, lakini nilimuona yule mtu amebadilika, amejaa utukufu wa ajabu, anafundisha, anasema maneno makuu sana. Wapendwa, huko ndiko kuhutubu. Kwa hiyo kuhutubu katika maombi, utamsikia mtu kwa lugha ya kawaida, lakini ananena maneno makuu ambayo unaweza hata usiendelee kuomba, ukabaki unamsikiliza yeye. Lakini kwa kufundisha pia anaweza kunena maneno makuu ya ajabu mpaka ukashangaa, ukajikuta unataka uendelee kumsikiliza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, huko ndiko kuhutubu. Kuhutubu katika kufundisha ndio huko namna hiyo, na tumeona na kuhutubu katika kunena kwa lugha.